My name is Evangelist Kazungu na nashukuru Bwana kwa sababu ya jioni ya leo. Mahali ulipo, nataka nikuletee ujumbe ambao Bwana ameweka katika ndani ya moyo wangu na naamini ya kwamba Bwana atakubariki katika jina la Yesu Kristo. I want to talk about dealing with the spirit of Egypt. Now, the spirit of Egypt refers to what we used to do before we came to light. Yaani kile ambacho tulikuwa tunafanya kabla hatujaokoka. Maana every one of us has a history. Kuna mahali kila mmoja ametoka. Mimi niko na historia na wewe pia uko na historia. So all of us have once struggled with a certain thing in our lives. Kila mmoja wetu kuna kitu ambacho umestruggle nacho kabla haujaokoka, na hiyo ndio roho ambayo nataka niongee juu yake leo. Unaweza kuwa umekaa katika kanisa ama katika Ukristo kwa siku nyingi, lakini bado mara kwa mara kuna mambo ambayo huwa yanainuka ambayo ni mambo ya zamani. And I want to say ya kwamba kile ambacho ulikifanya kabla haujaokoka unaweza ukakifanya tena. What you once did, you can do it again. Hata kama unaenda kanisa, hata kama umeokoka miaka mingapi, kile ambacho ulikifanya kabla haujaokoka, if you are not careful, unaweza pata ya kwamba bado kinakuja kinakurudia tena na kinaanza kukufuata. Unajikuta unaanza kufanya mambo ambayo zamani yalikuwa yanakulemea. Kwa hivyo nataka nisome kitabu cha Luka, Luke chapter 11 verse 24 to 26. The Bible says, "When an unclean spirit goes out of a man, he goes through dry places seeking rest. And finding none, he says, 'I will return to my house from which I came.' And when he comes, he finds it swept and put in order. Then he goes and takes with him seven other spirits more wicked than himself. And they enter and dwell there, and the last state of that man is worse than the first." Bible inasema ya kwamba roho mchafu akimtoka mtu, ya kwamba huwa anaenda mahali pasipo maji na anaenda anazurura, anatafuta mahali ya kukaa na anakosa. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hata maroho zinatakaga mahali kwa kukaa. Maroho hazitakagi kuenda kukaa hivi hivi katika jangwa. Kwa hivyo nasema kwamba roho ikitoka mtu anaenda anatafuta mahali ya kukaa, na akikosa anasema ya kwamba anakumbuka ya kwamba kuna mahali nilikuwa. Kwa hivyo hata maroho zinakumbukaga, na anasema ya kwamba from the Bible anasema kwa "I will go back to my." Kwa hivyo ni mahali you cannot own a place kama hauna legal right. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo roho ikisema ya kwamba nitarudi mahali pangu, ni kusema ya kwamba kulikuwa na uhusiano ama ushirikiano kati ya huyo mtu na hiyo roho. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba mtu ambaye aliokoka akiwa kijana ako tofauti na mtu ambaye ameokoka akiwa mzee, maana yule ambaye ameokoka akiwa mzee basi amekuwa na uhusiano wa siku nyingi zaidi na ile roho. Kwa hivyo parting ways with that spirit becomes a fierce battle. Na ndio maana ni vizuri kuokoka ukiwa kijana, maana ukiokoka ukiwa mzee vita vyako huwa ni vigumu, vita vyako huwa ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo anasema ya kwamba huyo mtu, hiyo roho inasema ya kwamba nitarudi mahali nilikuwa. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba there was a relationship between that spirit and that person. Yaani kulikuwa na uhusiano. Ulikuwa ukienda unaenda unafanya mambo yako, unafanya vitu zako, hiyo spirit unaenda nayo inakupeleka disco, inakupeleka unaenda unaiba, inakupeleka unaenda unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, na you are productive in that life. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba mtu ambaye roho imetoka lazima ujue kwamba kulikuwa na uhusiano. Kitu ya pili ni kwamba ni kusema ya kwamba ukiona roho inasema nitarudi, ni kusema ya kwamba it was at a comfort zone, ilikuwa mahali pazuri. Kwa hivyo hata hizi maroho hazikai katika hewa, zinakaa katika watu. The other thing ni kwamba maroho huwa hazikai katika vacuum. It is good to understand ya kwamba spirits don't stay in a vacuum, zinakaa ndani ya watu. Vile roho wa Mungu anakaa ndani yetu, ndivyo hivyo roho za giza zinakaa ndani ya watu. Kwa hivyo wakati mtu anapookoka na kukombolewa, hii roho ikienda, baadaye inatafuta vile itarudi. Na hapo ndio nataka niseme ya kwamba hiyo ndio tunaita Egypt. Yaani Egypt ni ile kitu ambayo ulistruggle nayo kabla haujaokoka. Wengine walistruggle labda na mambo ya integrity kabla hawajaokoka. Kuna watu walistruggle labda kabla hujaokoka ukiwa kijana ulikuwa labda mambo ya boyfriend, girlfriend inakulemea. Watu wengi ukiwaambia waokoke, hiyo inakuwa ni mlima.
Watu wengine walilemewa na pesa, hawana uaminifu na pesa. Watu wengine nao walilemewa na mambo ya kuaminika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa kabla niokoke, mimi ni kitu gani kilikuwa kimenilemea? What is it that I struggled most wakati sijaokoka? Maana shetani hata nijaribu na njia nyingine, atatumia ile njia ambayo kitambo ilikuwa inanilemea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama Mkristo unapoendelea, ni vizuri kuangalia, ujue na uwe unajielewa, unaenda ukijisikia, unakuwa macho, unajua kwamba ninapoendelea katika safari ya Ukristo kuna mahali nilitoka, and you must be careful with what used to ensnare you most. Kuna vitu mingi labda ulikuwa unajikwaa, lakini ni vizuri kujua what is that thing ambayo ilikuwa inanilemea kabisa, inakuwa mlima ya kwamba I cannot overcome. Hiyo ndio kitu ambacho nataka uangalie katika ndani ya maisha yako. Now akisema ya kwamba hii roho huwa inarudi, ni kusema ya kwamba wakati unapoendelea katika maisha ya Ukristo kuna hatari ya kujipata unarudi tena kufanya mambo ambayo uliyafanya 5 years ago, mambo ambayo uliyafanya 10 years ago. Unakuta mtu ameokoka 10 years akiwa mwaminifu, the 11th year anashikwa na mtego ya kando. Kwa nini? Maana akichunguza maisha yake anakuta ya kwamba kabla hajaokoka, kama kuna kitu ilimlemea, basi ilikuwa ni mambo ya mwili. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu mahali ulipo ambao unanitazama, hata kama wewe ni mchungaji ama ni mshirika, ni vizuri kujijua, mimi where is my weakness? The first thing lazima ujue which is my weakness. Mimi my weak point ni gani? If you don't identify your weak point, shetani atakuwa anakuhadaa. Shetani itakuwa rahisi sana kukufanya ujikwae. Kwa hivyo lazima ujue mimi weak point yangu ni gani, na hakuna mtu ambaye hana weak point. Ni vizuri kujua mimi ni mhuduma, yes, but which is my weak point? Ndugu yangu, kama wewe ni mchungaji na weak point yako ni wa mama, basi usifanye counseling peke yako, fanya na mke wako. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni kijana, ni kiongozi wa vijana kanisani, na unajua kwamba kabla haujaokoka mwili ulikusumbua, wacha kufuatana na wadada na kuhagiana, maana hiyo itakuingiza katika shida. Maana shetani anajua that is your weak point. The other thing about lazima ujue, you must know the environment that ensnared you the most. Yaani mazingara yale ambayo yalikufanya ukajikwaa sana. Bwana asifiwe sana. Unajua ni vizuri kujua the environment, mahali ambapo unajua kwamba hapo mahali mimi this is the environment ambayo nilikuwa ninashindwa kujizuia. Bwana asifiwe sana. Now tukiongea kuhusu environment, tunaongea kuhusu places. Kuna mahali kama wewe unajua kwamba ulikuwa mtu wa kukunywa sana, ni vizuri ukuwe careful, ujue ya kwamba kuna places ambazo ukienda utakuwa mwili wako unakuwa sensitive. Unajua mwili ni wa hapa duniani, si wa mbinguni. Kwa hivyo huu mwili kama ulikuwa unaenda bar, unaenda unakunywa, leo kama umeokoka useme ya kwamba ninaenda hapo nikaangalia mpira, huu mwili utasense, utaanza kukumbuka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaongea kuhusu environment, tunaangalia kuhusu places, tunaangalia kuhusu marafiki, tunaangalia kuhusu hata sometimes aina za kazi. Kuna aina za kazi ambazo mazingira ya kazi ambayo kama umeokoka itakuwa ngumu, especially if you are weak on that area. Bwana asifiwe sana. Now ni vizuri kujua kwamba kwa hivyo maroho huwa zinakumbuka, yani zinakumbuka mahali zilikaa. Kwa hivyo so they have a memory. Kwa hivyo hizi maroho they are craft, ziko na ujanja, maana zinaweza zikakumbuka mahali zilikuwa na haziwezi zikamiss. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Exodus chapter 14 from verse 5 to verse 10 nasema ya kwamba now it was told the king of Egypt that the people had fled, and the heart of Pharaoh and his servants was turned against the people, and they said, why have we done this? What have we done this? That we have let Israel go from serving us. So he made ready his chariot and took his people with him. Also he took 600 choice chariots and the chariots of Egypt with captains over every one of them. And the Lord hardened the heart of Pharaoh, the king of Egypt, and he pursued the children of Israel, and the children of Israel went out with boldness. Kwa hivyo wakati Waisraeli wametoka Misri, Bible inasema ya kwamba after they had left Egypt, Pharaoh akakaa na watu wake na anajiuliza, what is it that we have done? Why have we let these guys go? They were the people ambao tulikuwa tunawatumia, wanatutengenezea mawe, wanatutengenezea chakula, wanalima mashamba, na sasa wametoka, so we no longer enjoy their services. Unajua kabla haujaokoka kuna services ambazo ulikuwa unapeana, na baada ya muda, baada ya kuokoka, hizo services sasa shetani hapati tena. The returns ambazo ulikuwa unapeana hazipatikani tena.
Na naye Farao akaangalia akasema ya kwamba these guys they were so walikuwa watu wa muhimu sana kwetu, walikuwa wanatuletea mahindi, wanalima, wanafanya irrigation, wanafanya vitu mingi, na sasa tumewaacha waende. Akauliza, what is it that we have done? Why have we left? Wakati kahaba anapookoka hizo maroho zinakaa zinajiuliza, kwa nini tumeachilia huyu mama? Mzee ambaye alikuwa na mtego ya kando akiokoka, zinajiuliza kwa nini tumeachilia huyu mzee? Kwa hivyo zinakuja kuangalia tena, maana zile returns sasa hazipatikani. Bwana asifiwe sana. Na ninaomba katika jina la Yesu Kristo, if there is any monitoring spirit against your life, may the fire of God be upon you and destroy every demonic operation against your life in the mighty name of Jesus Christ. Farao akasema ya kwamba akamobilize watu the best of his commanders, akachukua wote akasema, we will pursue these guys, we will take them back to where they came from. Hawataweza kuenda mbele. You see, the enemy, kazi ya roho ya Egypt ni kukuzuia wewe usifike destiny yako. The spirit of Egypt will always pursue you to take you back to where you are not supposed to be. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akasema ya kwamba tutawafuata, tutawashika na tuwarudishe ili wasifike mahali Mungu alitaka afike. I want to declare in the name of Jesus Christ ya kwamba hakuna roho itaweza kusimama kinyume chako, but that the word of God upon your life, that the prophecy of God upon your life will stand in the mighty name of Jesus Christ. Ya kwamba malaika wa Bwana atakushika mkono na kukuelekeza mbele ili usirudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba adui asitumie your weakness kukurudisha nyuma in the mighty name of Jesus Christ. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kujisikia kama Wakristo. Usiokoke mpaka ukaona sasa nimeokoka, maana nimeongea kwa lugha siwezi nikaanguka. Unaweza ukaanguka. Paulo anasema ya kwamba wewe ambaye umesimama, angalia sana ukiwa mwangalifu usije ukaanguka. Bwana asifiwe sana. Nataka nikueleze kitu kimoja hapa. Some few points. How do you know that you are battling the spirit of Egypt? Utajuaje ya kwamba roho ya Egypt imeanza kukunyemelea? Maana kama umeokoka, hii roho inakuja polepole, inaanza kukunyemelea polepole. Na ni vizuri ukiwa Mkristo ukuwe macho. Nitakuonyesha vitu mbili tatu ambazo ukianza kuziona maishani mwako, hata kama wewe ni prophetess, hata kama wewe ni mkubwa namna gani katika ulimwengu wa roho, ukianza kuona hii maneno ujue ya kwamba hii ni roho ambayo ni ya Misri imeanza kukunyemelea. Bwana asifiwe sana. Kitu ya kwanza, laziness or being lethargic to the things of God, being not enthusiastic. Yaani kuanza kuwa na ulegevu katika mambo ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Ukianza kuona ya kwamba umeanza kulegea, umeanza kuwa na uvivu ambao haueleweki katika mambo ya rohoni, in the spiritual world, wewe umeanza kunyemelewa na karoho ambako si roho ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana hizi roho zikikuja hazikuji direct, na sometimes hizi vitu unaziona katika ndoto zako. Unalala unaanza kuona mambo ya zamani. Ukianza kuona ya kwamba unalala unaanza kuona ni kama katika ndoto utafanya tabia za zamani, basi kuna roho ambayo inakunyemelea na ni roho ya Egypt. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kujiangalia, je, ule msisimuko wa mambo ya Mungu, ule msisimuko uliokuwa nao wakati uliokoka, is it still the same ama inarudi chini? Kama inarudi chini, kuna roho inakunyemelea, kuna roho inakuchungulia, inajaribu kukuweka katika line kama unaweza ukarudi tena. I pray ya kwamba hiyo roho isifanikiwe maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, frequent memories of specific sins. Yaani frequent memories. Umekaa katika kanisa miaka 5, kuna watu walikuja maishani mwako ambao kabla haujaokoka na hawakuwa watu wazuri, mkafanya mambo ambayo si mazuri, na sasa umeokoka, all of a sudden after many years unaanza kuwa na frequent memories. Yaani unaanza kuwa na kukumbuka vitu ambazo ulikuwa unafanya zamani. Kama ulikuwa unaiba, unaanza kukaa hivi, unaanza kupata flashbacks ya vile mlikuwa mnaenda kuiba. Unaanza kusikia kutamani kuona movie za kuibaiba. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa na girlfriend ama boyfriend, umeokoka, wewe ni kijana sasa, ama hata umeoa, baada ya miaka mingi unaanza kukumbuka huyo mtu, unaanza kutamani kama unaweza mpigia simu ujue anaendelea namna gani. Wacha nikwambie, hii mawazo inakuja ambayo inakwambia hebu muulize kama anaendeleaje. Hiyo mawazo ni roho ya Egypt inakwambia hebu kumbuka. Bwana asifiwe sana. Na Mkristo ambaye ako macho anaelewa ya kwamba hii si mawazo ya kawaida, hii ni mawazo ambayo imeletwa ili, maana huu mwili ukianza kukumbusha mambo na huo unaanza kukolea moto. Bwana asifiwe sana. So wakati unaanza kukumbuka mambo uliyoyafanya ukiwa katika giza frequently, Unakaa hivi unaanza kukumbuka, unaenda kwa WhatsApp, unaanza kutafuta namba yake huipati, unaenda Facebook unaipata, mnaanza kusalimiana, "Hi, how are you? I was just greeting you." Ah, si greeting you, hii ni roho inakunyemelea. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, hii ni roho inakunyemelea. Hiyo kitu inakwambia kwamba mwambie hi, si hi, maana hii hi mwisho inakuja na date na unarudi mahali ulikaa. Kama unaenda kanisa, eh? Kama unaenda kanisa na kuna, kwanza hii inakuaga kali. Kama unaenda kanisa na yule mtu mlikuwa na yeye kabla hujaokoka anaenda hiyo kanisa, my brother, Mungu akusaidie, nimekusalimia. Maana hapo sasa wewe lazima ukae macho. Kwa hivyo ukisikia kwamba unasikia sana, unasikia tu kumfikiria fikiria, unafikiria tu kufikiria fikiria, unasikia tu mwambie tu ya kwamba "I was just checking on you." Okay, for what purposes? Lazima ujiulize, checking on you for what? Ni nini hiyo inakudrive? Sasa wewe uelewe, lakini unakuwa enticed. Inaitwa roho ya Egypt. Kila mawazo iliyo ndani ya moyo wako, kila mawazo ambayo shetani anaileta akiwa ameificha ili akuentice, wacha ikayeyuke katika jina la Yesu Kristo. May the Spirit of God overshadow you to give you confidence and focus on your vision in the mighty name of Jesus Christ. Kitu nyingine ambayo ukiangalia ukiona maishani utajua kwamba ni roho ya Egypt imeanza kukufuata. It is when you start behaving in your like manner, in your former, when you start behaving in a way that you used to behave before, behaving like your former man, eh? Behaving like your former man. Wacha niweke hivyo, behaving like your former man. Behaving like your former man ni kabla haujaokoka, labda ulikuwa na struggle na magonjwa ambayo hayaeleweki. Baada ya kuokoka, hiyo magonjwa ikaisha na ikaenda kabisa. 5 years down the line in Christianity, unaona hiyo magonjwa inaanza kuamuka tena, similar things, similar things, unaona zinaamuka, magonjwa zile zile zinaamuka, shida zile zile zinaamuka. Lazima ujue ya kwamba hizi vitu katika ulimwengu wa roho kuna roho ambazo they are responsible. Kwa hivyo ukiona in the physical ujue ya kwamba hii kitu ndio ile ambayo nilipigana nayo zamani na sasa imeanza kukuja, ujue kwamba kuna roho inakutafuta. Kama pesa yako ilikuwa inakuja mzuri, baada ya muda fulani unaona ile pattern uliyokuwa nayo kabla haujaokoka imeanza kujirudia maishani mwako. Kuna roho ya Misri inakutafuta. Maana Farao alisema ya kwamba hata kama wameenda, hata kama wamepiga step, wamepiga some steps, I don't care. Akasema ya kwamba nitawafuata mpaka niwapate niwarudishe. Ndio maana unaona ya kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao wamepanda juu sana katika huduma, lakini baadaye unashindwa nini ilifanyika wakaanguka. Hapana, shetani alikuja, walifika mahali wakaona ya kwamba mahali wamefika shetani hawezi akawapata. Kuna mtu alikuwa anasema ya kwamba shetani sio mjinga, maana alikuwa na Adam, Adam akakufa, akakuwa na Kaini, Kaini akakufa. Kwa hivyo na yeye bado ako hai. Kwa hivyo kama ni wisdom, ako na wisdom ya kivyake. Kwa hivyo usiseme shetani ni mjinga, he is wise. Bwana asifiwe sana. So usiokoke useme ya kwamba mimi nimejazwa Roho Mtakatifu, sasa hata siwezi rudi nyuma. Kila ulifanya ndugu yangu zamani, you can also do. I pray ya kwamba hii roho isifuatane na wewe katika jina la Yesu Kristo. Now, kitu ingine, dreams of sin. Ukianza kuona ndoto za dhambi katika dream life yako, ukianza kuona ndoto za dhambi, sasa wewe ujue ya kwamba kuna roho ya Egypt inakuchungulia hivi katika ulimwengu wa roho. Ukiona unaanza kulala na kuanza kama wewe kitambo ulikuwa mtu ambaye umestruggle na uasherati na sasa umeokoka, all of a sudden unaanza kuota ndoto that are suggestive, ama unaanza kujiona katika ndoto zako unavurutwa katika mambo ya mwili, ujue hiyo ni roho ya zamani ambayo inakufuata, imerudi kuja kuangalia mahali nilikuwa, je, naweza pata nafasi? Na Bible inasema ya kwamba hii roho ikikuja ikute ya kwamba iko na nafasi, haingii, inaenda kwanza inachukua wengine wengi, alafu inakuja wengine saba more fierce than venye iko, alafu wanakaa hapo. Na ndio maana mtu akianguka kumhubiria tena aokoke, sasa hiyo ni shida, maana huyo mtu hayuko peke yake. Kama alikuwa na mmoja, sasa wako saba. You can imagine what spirit saba mzee, because hii spirit ni mzee, si za jana. Ndio maana unaona kuhubiria mtu ambaye alianguka, anakuhubiria wewe, unaenda kumhubiria, anakuhubiria wewe. Si kupenda kwake, kuna maroho. Kama alikuwa anakunywa, sasa ameokoka, akianguka sasa si kukunywa, anaenda analala huko ba, anaokotwa huko, maana sasa imeenda beyond. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hii roho isiwe na uwezo juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kitu ya pili ambayo inafanana na ya kwanza, it is hating or getting tired of church program. Hating, kuna watu ambao kabisa wanachukia, inafika mahali unasikia literally, nasikia nimechukia hiyo kanisa, Nasikia nimechukia mambo ya wokovu. Yaani unasikia kabisa umeanza kuchukia kwamba umeokoka. Unasikia tu unaenda kwa sababu sasa utaulizwa, lakini ndani mwako unasikia kabisa kwamba umeanza kuhate. Hiyo ni roho ya zamani ambayo imekuja kuangalia, je, naweza pata nafasi? Ukisikia hiyo roho, ndugu yangu, inua vita katika ulimwengu wa roho. Uiambie shetani, nimekujua. I know this feeling is not just a feeling. It is a voice from the enemy ambayo inanivuruta nyuma. Na uikatae katika jina la Yesu Kristo. Bible says, resist the devil and he shall flee away from you. Kwa hivyo ukianza kuona kwamba unaanza kuhate, unaanza kuhepa hepa, unaanza kuchukia wachungaji, eh? Maana sasa siku hizi ukiambiwa Bwana sifiwe kuliko kurudisha amen. Unaambiwa Bwana sifiwe unasema kabisa sana hapo. Sasa wewe umeanza kunyemelewa. Ukianza kusikia aibu, yani unasikia ndani mwako, husemi kwa nje unaonekana kama unapenda, lakini kabisa ndani mwako unasikia ah. Ukiambiwa kuna revival hii week unashindwa sasa, kwani hizi revivals? Hiyo ni roho inakunyemelea. Bwana asifiwe sana. Kitu ya mwisho katika hiyo point, when you start admiring worldly trends and patterns, when you find yourself admiring excessively worldly trends and patterns, ukiona kwamba unaanza kutamani sana mitindo ya dunia na pattern zake, wewe ujue ya kwamba hizo ni maroho za dunia, maroho za Egypt zinaanza kukuentice. Na ndio maana unaona kwamba mtu alipookoka bila hata kuambiwa ulivaa skati mrefu, lakini kadri vile umeendelea, kuna roho inaanza kukwambia kwamba wakati uliokoka ni kama uliokoka sana, punguza kidogo, punguza kidogo. Unaanza kusikia, unaangalia kuliko uangalie kanisani vile watu wamevaa vizuri, unaangalia nje, unaangalia nje vile unaenda una Google, nakwambia wadada huwa wana Google design zingine hazieleweki. Unaona mtu alikuwa ananyoa vizuri, all of a sudden amekaa miaka 6 kanisani, anakuja na rasta. Unashindwa, hii ni roho wa Mungu amemwambia. Okay, sisemi rasta ni mbaya, lakini ni vizuri kujua hii rasta yangu ambayo nimeweka ni nini imeniambia niweke. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kujiangalia wewe ambao unanitazama, mtu wa Mungu mahali ulipo, ili ujue ya kwamba hizi maroho they don't give up. Inaweza ikakufuata even after 10 years, even after 20 years in Christianity, inaweza ikakufuata. So when you start finding yourself admiring worldly trends and patterns, unaanza kuadmire mambo ya dunia, unataka ukue sasa kama dunia, kama mtu wa dunia, ujue ya kwamba sasa wewe roho ya Egypt inaanza kukuandama. I pray in the name of Jesus Christ ya kwamba kusipatikane mtu mmoja ambaye ananisikia ambaye hii roho itamwandama, ambaye hii roho itamuweza katika jina la Yesu Kristo. Naomba ya kwamba roho wa Mungu aweze kukutia nguvu, ukajua ya kwamba mimi nimeitwa ili nikaweze kufikia hatima yangu. God has called me to reach my destiny, and for me to reach my destiny I must be careful of what is happening around me. I must be careful with my spiritual alertness. How alert am I in the presence of God? Kwa hivyo ni kusema ya kwamba ni lazima tuwe na tabia ya kukaa karibu na Mungu, maana roho ya Egypt, it is not a respect of persons. Inaweza fuata kijana, inaweza fuata mama, inaweza fuata mzee wa kanisa, inaweza fuata mchungaji, na huyo mtu utaona tabia yake inabadilika. Wako watu wengi unashindwa ni nini imefanyika na huyu mtu, alikuwa mtu mzuri, what happened? Mbona amebadilika? Si kupenda kwake. Na watu wengi hata ukiwaambia au wenyewe hawaoni kama kuna shida, lakini watu wengine wakiangalia kanisani wanaona there is a problem. Wanaona huyu mtu ameanza kubehave ina vitu za zamani, vitu ambazo ulikuwa hata uwezo ukaongea, unajikuta sasa unaweza ukaongea. Unajua kuna maneno ambayo ulipookoka hata ilitoweka kwa mdomo, ilienda tu, lakini siku hizi unaanza kuona hiyo maneno ni kama inakuja kuja. Ulipookoka hata kufikiria kupigana na mtu ilikuwa ngumu, lakini siku hizi unaanza kusikia kama huyo mtu unaweza mpiga ngumi. Unasikia kabisa unaweza mlima ngumi. Sasa hiyo ni roho. Kama wewe ulikuwa mtu wa vita zamani na umeokoka and all of a sudden unajisikia kwamba hutakagi kusumbuliwa, unasikia mtu akikusumbulia akikosea hivi, unasikia the best method ya kudeal na yeye ni kumpatia ngumi moja. Sasa hiyo ni roho ya zamani inakufuata. It is a very dangerous spirit. Imefanya watu wengi wakaanguka, imefanya watu wengi wakakosa, and this spirit slows you down. Kazi ya hii spirit inakuslow down, ikikukamata hivi it slows you down, na sometimes inakurudisha na unaanguka na unashindwa kuamka. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo kwa yeyote ambaye ananisikia katika mahubiri haya ya kwamba Roho wa Bwana ashuke juu yako, ya kwamba kila nguvu za giza ambazo zimekuwa zinakufuata kinyume chako, zimekuwa zinakutrace uingiapo, maroho ambazo zinakuja katika ulimwengu wa roho zinakukamata katika ndoto. May God intervene in the mighty name of Jesus Christ. Yeyote ambaye ananitazama, ambaye amekuwa anang'ang'ana na roho ambazo zinampiga katika ndoto, every kind of spiritual husband, Every kind of spiritual wives, I arrest you right now in the name of Jesus Christ, and I declare deliverance upon that servant of God in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Kila roho ambayo imetumwa ili kuzuia watu wa Mungu wasiende mbali, leo nimesimama kama mtumishi wa Bwana kutangaza juu ya maisha yako ya kwamba makucha ya kuzimu hayatakushika wewe katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba roho ya Egypt vile walifuata Waisraeli lakini wakashindwa. Bwana akamwambia Musa, waambie Waisraeli waende mbele, wasiangalie nyuma, waende mbele. Na alipoenda pale, Musa akapiga maji na wakapita. Na wale wa Misri walipokuja, walipoingia katika maji, Bible says in the wee hours of the morning, Mungu akamwambia Musa, sasa my time has come to revenge, my time has come to deal with the spirit of Egypt, ile ambayo imewahangaisha. Unajua Waisraeli waliangalia hivi, wakaona vile mafarao wanakuja, wakakumbuka, wakajua vile wana right, maana walikuwa wanawajua, wakawaona vile wamevaa, wakaona vile wanakuja, so they walikuwa wanakumbuka. Unajua, nimesema ya kwamba hii kitu unaikumbuka, unaikumbuka. Kwa hivyo walipoona ya kwamba hii ni mafarao wanakuja, wakajua ya kwamba sisi tumeisha. But God had another plan. I want to declare today ya kwamba hata kama adui atapanga kinyume chako namna gani, there is a God of heaven who is able to deliver you from the claws of the enemy in the mighty name of Jesus Christ. Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya maji, nyosha mkono wako juu ya maji, na maji irudi na imeze mafarao. Bible inasema kwamba aliponyosha mkono, mimi ninaona aliponyosha mkono, it was an extension of the hand of God. Bwana asifiwe sana. Aliponyosha mkono, maji ambayo yalikuwa yamesimama, maadui wakiwa hawana habari, Mungu akashuka katika maji, akaachilia maji na akawazamisha. Today I raise my hand and I declare upon your life, any enemy, any spirit that has been pursuing you against your destiny, wacha ikaanguke katika jina la Yesu Kristo. Vile maji ilimwagika na ikasurround mafarao na hakuna hata mmoja alipona. And from that day hakuna siku roho ya Egypt iliwafuata tena. I declare today, kwa wewe ambao umekuwa una struggle katika mwili wako, katika akili yako, that God will cleanse your mind, that God will deal with your enemy in the mighty name of Jesus Christ. Shetani hana uwezo juu ya maisha yako, hana uwezo juu ya huduma yako, hana uwezo juu ya familia yako, hana uwezo juu ya jamii yako, hana uwezo juu ya huduma yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vizuri ukuwe renewed in your mind. Wakati Bible inasema kwamba be ye transformed by the renewal of your mind. Kwa hivyo ni vizuri akili zetu ziweze kubadilika, zifanywe upya. Lazima ukuwe mwangalifu, usiwe mtu wa kutembea na watu ambao wanakuingiza katika giza. Usitembee na watu ambao hawakuinui kiroho. Kwa hivyo nataka nitangaze juu ya maisha yako ya kwamba hii roho ambayo Bwana ameniambia ninene juu yake kuanzia leo, nataka nitangaze kwa yoyote ambaye ananitazama katika mahali ulipo, katika gari yako, katika nyumba yako, katika YouTube, katika Facebook, anywhere, I want to declare ya kwamba the flame of God is resting upon you in the name of Jesus Christ. Kila ugonjwa ambao umeingia katika mwili wako kwa sababu shetani alipata nafasi na akaingiza, kuanzia leo I command that sickness to vanish and melt out of your body in the name of Jesus Christ, and I declare the peace of God over your life. Kwa hivyo kuanzia leo, mtu wa Mungu, nataka nitangaze ya kwamba hii roho ya Misri haitakuwa na nguvu juu ya watu wa Mungu, haitaua watu wa Mungu, haitamaliza wachungaji. Wachungaji wataenda mbele, vijana wataenda mbele, kanisa litaenda mbele. And I want to declare the peace of God over your life.